Unajua hapo juzi kati Marekani TikTok ilikuwa imefungiwa na ilikuwa imefungiwa rasmi. Kulikuwa na tetesi tangu mwaka jana na nini, lakini mapema mwaka huu TikTok ilifungiwa. So baadhi ya watu waliamua kufuta application ya TikTok kwenye simu zao. Sasa TikTok wakafanya maridhiano na kama tunavyojua sasa hivi inarudi tena Marekani. Lakini sasa kinachotokea ni kwamba wale ambao simu zao walikuwa hawajaifunga app ya TikTok inaendelea kufanya kazi, lakini kuna baadhi ya watu ambao wao walifuta application ya TikTok kwenye simu zao. Sasa hawa bana ndo kimewalamba, kwa sababu unaambiwa simu zenye TikTok zinauzwa bei kubwa sana nchini Marekani kwa sasa hivi. Sasa kama upo tayari kuipata simu ambayo ina app ya TikTok, unaambiwa ni lazima ukusanye kibunda kingi sana cha pesa, zaidi ya milioni 10 ili upate simu yenye app ya TikTok. Hii ni baada ya app ya TikTok kutolewa kwenye App Store ya Apple pamoja na Google Play Store kufuatia marufuku ya ndani ya Marekani kama nilivyokuambia. Sasa watumiaji waliodhani app hiyo haitarudi tena kwa nchini Marekani na walijikuta hawana uwezo tena wa kuingia kwenye, I mean kuidownload kwenye simu zao. So wale waliokuwa na app ya TikTok pekee ndio wanaweza kuendelea kuifurahia. Kama unavyojua kuna influencers wengi sana kwa nchini Marekani ambao walikuwa wanapata kipato kupitia app ya TikTok. Na mind you walifanya hadi mazishi, ilikuwa kuiaga TikTok. Kuna baadhi ya influencers au content creators walifanya mazishi kuiaga TikTok. Sasa bana kimewalamba baadhi ya watu ambao pengine labda kwa hasira waliifuta app ya TikTok kupitia simu zao. Sasa hawa watu wote ambao wamefuta hizi app wamejikuta hawana uwezo wa kuipakua tena baada ya kuifuta. Hali hii imeongeza mahitaji ya simu zenye app ya TikTok tayari zipo sokoni. Yani simu yenye, yani mimi ninavyokuja kukuuzia hii ni simu fulani fulani, labda hii ni simu Sarafina Jerry. Kwanza kabisa ina kitu fulani fulani fulani, lakini pia ina TikTok. So when you say ina TikTok unamaanisha bei yake kidogo ni changamfu. Sasa watu wenye wanaohitaji hizi simu, basi kuna pesa nyingi sana ambazo zinatakiwa ziwatoke ili wapate simu hizi ambazo zina app ya TikTok tayari. Na matangazo ya simu zenyewe zenye app ya TikTok yanaonyesha kabisa kwamba bei zake ni kubwa sana. Na matangazo tayari yapo kwenye majukwaa ya eBay na majukwaa mengine ambayo watu wanatumia kuuza bidhaa. eBay tayari simu ziko sokoni huko. Baadhi ya simu za iPhone zenye TikTok zimekuwa zikiuzwa na watu kwa pesa nyingi sana. Yani unaambiwa millions of money. Kwa mfano iPhone 16 Pro Max inauzwa kwa shilingi milioni 126. Can you imagine that? Kwa sababu wanajua TikTok watu wanaingiza pesa huko, mtu akiingia live and all that anaingiza pesa nyingi sana. Lakini pia kuna simu nyingine kwenye miji mingine mingine kama North Carolina, zinatajwa kwamba zinauzwa bilioni 2.3 ambazo zina app ya TikTok. Wauzaji kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii pia wanatangaza simu zenye TikTok, na mtumiaji mmoja akitoa ofa ya milioni 12 kwa simu yenye app ya TikTok. So milioni 12 ananunua simu milioni 12. Anyways, watumiaji waliokuwa na app hiyo mwanzo sasa hivi wanatafuta mbinu mbadala mitandaoni, wengi wakitoa pesa nyingi kwa simu zenye TikTok tayari. Lakini mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatumia app ya TikTok zamani, alipost kupitia ukurasa wake wa X, Twitter zamani na Reddit akisema kwamba nilifuta app ya TikTok siku ambayo ilipigwa marufuku kwa Marekani nikidhani kwamba haitapatikana tena. Kumbe ingekuwa bado inafanya kazi kwa watumiaji waliokuwa nayo. Apple inaeleza wazi kuwa itatii sheria iliyopiga marufuku TikTok na app nyingine za ByteDance kama CapCut na Lemon 8 licha ya Rais Donald Trump kuongeza muda wa ByteDance kupata mnunuzi wa Marekani. Sheria hiyo inakataza usambazaji, matengenezo au huduma za app zinazodhibitiwa na wapinzani wa kigeni, ikimaanisha TikTok haipatikani kwa muda usiojulikana mpaka inunuliwe na kampuni ya Marekani. So TikTok imekuwa big deal sana kwa nchini Marekani sasa hivi, na watu ambao walifuta app hii kwenye simu zao basi wanatangaza dau refu sana ili waweze kununua simu hizi. Najua hata wewe una app yako ambayo Unajua leo hii ikifutwa kwa hapa nchini kwetu itakuwa imekuumiza sana. Pengine una faida nayo au pengine ni app ambayo inakupa raha zaidi kwenye simu yako. Yaani unajifunza vingi kupitia app hiyo. Ni app gani hiyo? Natamani kuijua pia kwa sababu it makes sense nikiijua, si ndio eh? Anyways, una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now.